Yes, mtazamaji wa NYTV kutoka hapa jijini Mwanza, ikiwa leo ni siku ya mwisho ya mkutano mkubwa wa Injili uliokuwa ukiendelea hapa jijini Mwanza. Ninakushukuru sana mtazamaji ambao umekuwa ukitufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, na leo tukiwa tunahitimisha kwa ushindi. Tumekuwa hapa kwa siku 5 na zimekuwa ni siku 5 za matendo makuu. Tumemwona Mungu akiokoa, tumemwona Mungu akifungua waliokuwa wamefungwa na mapepo, lakini watu wamefunguliwa na magonjwa. Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa mdau mzuri wa chaneli yako pendwa ya NYTV. Karibu tuende tuhitimishe kwa kishindo kwenye mkutano huu wa Injili, na tuko na mchungaji kiongozi sasa wa kanisa la Revival Restoration Church, mchungaji na mwinjilisti Lilian Mtei, ambaye tayari amekwisha kwenda kukabidhiwa kanisa na tayari anakwenda kuanza tayari huduma ya Mungu hapa jijini Mwanza. Tumekuwa na waimbaji mbalimbali ikiwepo kwaya ya Ebeneza kutoka pale katika kanisa la Bethel Christian Center chini ya Askofu Orososi, ambao wamekuwa baraka sana katika mkutano huu wa Injili, lakini pia katika tukio lile kubwa ambalo lilifanyika la kuwekwa wakfu kwa kituo kile cha Uamsho na Urejesho. Nilikuwa naye Pasco William Nyamuhula katika matangazo haya kutoka hapa jijini Mwanza, ambaye amehakikisha sauti na picha inakufikia katika ubora kabisa. Karibu mtazamaji, endelea kufurahia uimbaji, lakini pia neno la Mungu kutoka kwa mwinjilisti na mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Mtei.
Sema hiyo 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 hiyo. Sema hiyo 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 kaza. Hiyo kaza. Piga kelele kwa Yesu. Walio mstari wa katikati ni baadhi ya washirika wa RC. Mpigie Bwana makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. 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 Nataka nisikie shangwe, vigelegele kwa Yesu. Piga kelele.
Haleluya. Watu wa Mwanza, haleluya. Watu wa Nyahingi, haleluya. Nataka nisikie haleluya ikipata hamina ya nguvu kwa utukufu wa Yesu. Mwambie jirani yako tupaze sauti kwa Bwana. Hai. Mwambie Yesu yu hai. Mwambie anaishi milele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe ukae kwenye uwepo Bwana kwa kifupi, alafu tutaendelea. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa wingi wa neema na rehema zake, tumeendelea kuwepo chini ya uwepo wake. Tunashukuru pia kwa ajili ya askofu wetu Valentine Mbuke pamoja na kamati yake na mwangalizi na kamati yake na wachungaji wote. Tunashukuru pia kwa mchungaji kiongozi wa kanisa jipya la RRC lililoko hapa Nyahingi. Tumpe Bwana utukufu kwa ajili ya watumishi wa Bwana hawa. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri, lakini pia watu wa Mwanza nyewe ni watu wa baraka sana. Tunashukuru kwa kutupokea, tunashukuru kwa kuitikia wito wa Mungu kuwekwa mkutano hapa na mmejitokeza. Tunashukuru kwa waliolisikia neno na kuliamini na kuliingiza kwenye matendo. Mungu Bwana wa mbingu na nchi awabariki. Yesu asifiwe sana. Na Mungu mwenyewe akakiri akasema ya kwamba hakuna wokovu kwa yote isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo, ambaye Mungu alimtuma ili kwa yeye ulimwengu wote upate kuokolewa. Tukaangalia tena jana kwamba Yesu Kristo ni nani? Kwa sababu Yesu Kristo, jina hili linatajwa kila mahali na limechanganya wengi, limewafanya wengi wameshindwa kuelewa, wamevurugikiwa, wameangukia kwenye maeneo au kwenye mahali ambapo hawakupasa kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu hawajamjua Yesu wa kweli.
Hawajamjua Yesu wa kweli. Nikakwambia hata sisi wengine tulizaliwa kwenye dini zetu, kwenye dhehebu zetu, na tungejivunia kwamba ni dini na madhehebu ya baba zetu na mababu zetu ambao wamekaa huko kwa miaka mingi, kwa vizazi vilivyotangulia. Lakini kitu ambacho nilikuja kugundua, unaweza ukakaa mahali lakini hapo mahali hakuna Yesu wa kweli, kuna Yesu jina. Na ndio maana siku za leo jina la Yesu linatajwa kila mahali. Ukienda kwenye makasino wanamtaja Yesu. Ukienda kwenye maklabu wanamtaja Yesu. Ukienda kwenye vibanda vya watu wanaokusanyika kwa namna isiyotokana na Mungu wanamtaja Yesu. Kwa hiyo amevuruga watu wengi, hawaelewi Yesu wa kweli ni yupi. Na ndio maana tumeuleta mkutano huu mahali hapa ili tukuambie Yesu wa kweli ni yupi. Ukishamjua ambatana naye, fuatana naye, muishie yeye, kwa sababu yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu hatafika mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Sema amen. Kwa Yesu Kristo. Mungu anamfunua Yesu na kumtambulisha Yesu katika ulimwengu huu. Hakuna aliyewahi kufunuliwa na Mungu mwenyewe na kutambulishwa na Mungu mwenyewe isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Na huyu Yesu anaitwa Kristo, maana yake Masihi wa Mungu. Nikakwambia wako masihi wengi ambao walitambulishwa na manabii. Wako wakina Samueli ambao waliwatambulisha wakina Sauli, waliwatambulisha wakina Daudi. Lakini tunapokuja kwa Yesu, hakutambulishwa na mwanadamu, alitambulishwa na Mungu muumba wa mbingu na nchi, ili kwamba kila mwanadamu apate kumwamini, apate kumpokea, apate kuwa wa kweli katika maisha yake. Haleluya. Mathayo 16 mstari ule wa 16 mpaka 18. Yesu akawauliza wanafunzi wake ya kwamba watu wananinena kwamba mimi ni nani? Maana Yesu alitaka wajue kwamba yeye ni nani katikati ya ulimwengu. Hawakumjua. Wengine wakasema wewe ni nabii, inawezekana ni Elia. Wakasema ni Yohana Mbatizaji. Wengine wakasema ni manabii, ni mmoja wapo wa manabii. Hawakumjua. Akawageukia wanafunzi wake akawauliza, je, ninyi mnaninena kuwa mimi ni nani? Muulize jirani yako, Yesu ni nani? Maana alivyozaliwa sivyo ambavyo ulimwengu ulitazamia, alivyoishi sivyo ulimwengu ulivyotazamia. Na alipoanza kuifanya kazi ya Mungu hawakumtambua wala hawakumwelewa. Amekaa na wanafunzi hawakumjua, walijua anaitwa tu Yesu, lakini hawakujua kwamba alikuwa ni Masihi, alikuwa ni mwana wa Mungu katikati yao. Na ndio maana tunaona Petro, maandiko anasema akasimama, na aliposimama akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, una heri wewe. Kwa nini wana heri? Kwa sababu amejua ya kwamba Yesu ni nani katikati yao. Yesu akamwambia, sikia nikwambie, sio damu na nyama vilivyokufunulia. Kwa tafsiri nyingine, si akili za kibinadamu, sio fahamu za kibinadamu, wala sio wafalme wala wanabii wamekufunulia, isipokuwa ni Baba yangu wa mbinguni amekufunulia kwamba mimi ndiye Kristo aliyetarajiwa kuja kuokoa ulimwengu na dhambi zao. Sema amen. Mungu akamtambulisha Yesu. Nikakwambia unaweza ukawa huko kwenye kanisa ambalo unaabudu lakini haumjui Yesu. Kama hao wanafunzi walivyokuwa na Yesu, walikuwa wakifanya taratibu zote walivyokuwa wanafanya, lakini hawakumjua Yesu katikati yao. Na Mungu anachotafuta kwa wanadamu ni wamjue Mungu wa kweli na wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu huu Kuna miungu mingi na inaabudiwa na inasujudiwa, na wanadamu wamechanganyikiwa, hawamjui Mungu wa kweli wala yule ambaye ameumba mbingu na nchi. Wameambatana na miungu, wameambatana na sanamu. Kwa nini? Kwa sababu hawajamjua Mungu. Na ndio maana Mungu akamtuma mwanawe wa pekee ili kumfunua Mungu kwa wanadamu, ili wanadamu wamjue Mungu wa kweli aliyewaumba.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mungu akamfunua Yesu na yeye akamtambulisha mwenyewe katika sheria za Mungu. Kitabu cha Kutoka ukisoma sura 20, Mungu anasema wala usiabudu miungu mingine na kuisujudia ila mimi. Lakini zama za leo kuna watu wanaabudu miungu mingine pasipo kujua kwamba wanaabudu miungu mingine, na wakifikiri wanamwabudu Mungu wa kweli. Na maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mithali sura ile ya 12 ya kwamba iko njia ionekanayo sawa machoni pa watu, lakini mwisho ni njia ya mauti. Ishu sio kwamba niko kwenye dini ya baba zangu na bibi zangu, sio niko kwenye dhehebu ya baba zangu na shangazi zangu. Ishu ni kwamba ninaishi kwa sababu ninamjua Yesu. Hata leo nikiwa sipo hapa duniani, nina uhakika wa kuingia mbinguni. Sema amen. Maana wenyeji wetu sio hapa. Lakini nakwambia kuna siku inakuja, ulivyo navyo havina msaada kwako. Kuna siku inakuja, au leo tegemeo na tumaini hawana msaada kwako. Hiyo siku inamtaka peke yake. Na ndio maana Yesu akasema nimekwisha kuwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kaikuja zaidi ya Yesu Kristo, maana yeye alikuja ili kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa. Haleluya. Haleluya. Na Mungu peke yake aliamua kumtoa Yesu ili afanyike sadaka ya dhambi, ili sisi tuliokuwa wenye dhambi tutakapomwamini Yesu, tutakapompokea kuwa Bwana Mwokozi, tusamehewe dhambi na kupatanishwa tena na nafsi ya Mungu. Unapokuwa hujaokoka, tafsiri ni hii ya kwamba wewe ni adui wa Mungu, wewe ni kinyume cha Mungu. Na maandiko yanatuambia hata kama ukiwa na shida ukiomba, Mungu anasema tunajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Yesu aliyetumwa na Mungu ili afanyike sadaka ya dhambi au afanyike upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kumwokoa mwanadamu asije akaishia kwenye mauti ya pili. Lakini unapofanya moyo wako kuwa mgumu, unaposhupaza shingo yako, nataka kuambia kuna siku inakuja utakapokuwa umeanguka, hata wasimame wachungaji milioni ngapi, hata wasimame sijui watu wa namna gani, hata wasimame manabii na mitume, hata watoe na sadaka za namna gani, hawawezi kubadilisha mpango wa Mungu. Maana neno la Bwana linasema katika Waebrania 9:27 ya kwamba mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ukisha kufa, hata tusali kwa sala ngapi, hatuwezi kubadilisha hukumu ya Mungu. Hapana yako ni jioni leo. Amua kuokoka, amua kumwamini Yesu, amua kumpokea Yesu, maisha yako yatabadilika.
Yes. Yes. Yo.
Kuna mpendwa mmoja alitangulia mbele za haki. Kukatokea watu kutoka sehemu mbalimbali wanaosindikiza kwenda kwenye mazishi. Na katika ile safari, kabla ya kuondoka, kulikuwa kuna kikundi fulani cha watu ambao walikuwa ni wakorofi, ni wabishi, ni walevi. Wakiambiwa basi nyamazeni, angalau tumuombe Mungu safari yetu ya salama, wanakuambia Mungu sisi tulishamuombaga. Wanajibu maneno ya kejeli, wanajibu maneno ya dharau, wanajibu maneno ya kashfa. Safari kaanza, tukaenda, tukafika eneo la mazishi, ibada mazishi ikafanyika, tukazika.
Wakati wa kuondoka, mchungaji yule aliyehubiri akawafuata wale vijana kwenye ice waliokuwa wamepanda, maana walijitenga wenyewe ili waendelee kufanya mambo yao huko, wavute mabangi yao, wavute sigara zao, waongee matusi yao, wanywe pombe zao, waendelee kufanya wanachokifanya kwa starehe zao. Mchungaji akawafuata akawaambia, sikia vijana, niwaambie, nikinyamaza nitadaiwa damu yenu, lakini nitakapowaambia sitadaiwa damu yenu. Ninawaambia mnachokifanya ni dhambi na ni chukizo mbele za Mungu na mbele za jamii. Sharti mtubu wote na kuokoka ili msamehe, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Wakamwambia mchungaji, hamna, tumezoea kuwasikia kila siku, kila mahali tunasikia, hata tukifungua kwenye redio tunasikia. Can you imagine? Mioyo ya wanadamu ilivyoharibika, hawana hofu ya Mungu. Nataka kuambia ile safari ilianza, tukaendelea, tukawapita njiani, tunafika manyumbani kwetu, tunapigiwa simu, tunaambiwa ile ice ilikuwa imebeba wale vijana ni ukunga kila mahali, watu wanalia, watu wanaomboleza. Kwa nini? Hawalii kwa sababu wamekufa, wamepata ajali. Wanalia kwa sababu walihubiriwa wakamkataa Yesu. Ile ice ilikanyagwa na semitrela ikawa chapati, hakupona hata moja, hata moja. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aminiye. Usipoamini, mauti inakuchungulia. Usipoamini, shetani anakuwinda. Hicho unachokifanya kwa siri, unafikiri wanadamu hawaoni, lakini Mungu anaona. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Aziungamaye dhambi zake atapata rehema, na anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatafanikiwa. Wanadamu tusiwe na mioyo migumu, wanadamu tusichupaze shingo, maana anasema shupaza shingo yake itavunjika ghafla, wala sipate dawa. Kutokumwamini Yesu ni kumdharau Mungu, kwa sababu Mungu alimtoa mwana wa pekee. Lengo ni kila mwanadamu amwamini ili awe na uzima wa sasa na wa milele. Usipomwamini Yesu, usipomwamini Yesu, mauti inatembea na wewe wakati wote, majira yote, usiodhani utaanguka. Na ukianguka hakuna tena suluhisho la maisha yako. Kinachofuata ni hukumu ya milele. Ribaba shekerebosaka rikamandarabasikiriandarabosa.